Twende kwenye kitu kingine cha muhimu kuhusu ute wa mwanamke, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana jamani. Wanawake wengi ni wakavu. Hili swala la ukavu wa kuma limekuwa kubwa sana. Nafikiri chazungumzia kwenye baadhi ya somo hapo, nafikiri tazungumzia tena siku si nyingi, kuma kavu. Kuma kavu kumekuwa na tatizo. Sasa ni vitu, kuna aina ngapi za uke za ute? Aina zipi za ute? Ute wa kwanza ni ule ute sasa tunasema baada ya kumaliza hedhi. Hapa kuna aina hii ya ute baada ya kumaliza hedhi. Kipindi hiki ute huwa mdogo sana na baadhi ya wanawake huwa wakavu kabisa. Yaani baada ya kumaliza hedhi mara nyingi kuma za wanawake wengi kidogo ute unakuwa umepungua na kuma zinakuwa kavu baada ya kumaliza hedhi. Sasa wanawake wanatofautiana jamani. Sije kasema mmesema hivyo kasema Mr. Bedroom anatudanganya. Hapana, wanawake wanatofautiana. Ndio maana kuna wengine wakimaliza hedhi zao wanakuwa wananyege sana, wengine wanakuwa hawataki kabisa kukutana na mtu mwingine, wengine hawajisikii kitu chochote. Aina nyingine ni ule ute kabla ya kuangua yai. Pale tutasema before ovulation, kabla ya zile siku sasa zile za hatari. Kabla zile siku za hatari. Kwa hivyo hapa pia kuna hili jambo tutasema hapa pia kuna hii aina ya ute. Huu ndio ule ute wa nyege, kwamba mwanamke unakuwa una joto, una hamu, unatamani tu kuingiliwa kidogo tu, unajisikia raha, unajisikia utamu. Kwa hivyo hii ni aina nyingine ya nini? Hii ni aina nyingine ya ute. Na aina ya tatu ya ute ni ute kipindi cha kuangua, ni ute kipindi cha kuangua. Kwa hivyo kuna kabla na wakati wa kuangua yai. Sasa hiki kipindi ni kile kipindi sasa ambacho tayari yai limekwisha kutoka na mwili wako. Kwa hivyo ni vipindi vinavyokaribia. Kwa hivyo ile ute wa kabla unaanzia walau tarehe 8, tarehe 9 ya mzunguko wako. Kwa hivyo pale ambapo umekwisha kusogelea, unaenda kusogelea zile siku ambazo ndio siku za hatari. Alafu kuna ule ute ambao unatoka sasa kuanzia siku ya 14 mpaka siku ya 15 kutegemeana na mzunguko wa siku zako wewe mwenyewe. Yai limekwisha kutoka, hali yako unaijua mwenyewe unavyojisikia. Kwa hivyo pale kuna aina nyingine ya ute. Pia hata usafi unatofautiana. Au kala ya ule ute inatofautiana. Unapomaliza hedhi ute hauwi msafi sana, kwamba kuwa ile, I mean colorless, kuwa kama maji kabisa hivi. Lakini unapokwenda mbele basi unaona ute unakuwa clear zaidi, unakuwa hauna mambo mengi. Kwa hiyo kama hauambatani na harufu na vitu vingine vingine, basi ute wako uko sawa. Tatizo linakuja pale ambapo unakuwa unatoka ute lakini unatoa harufu. Hapo maana yake unakuwa una maambukizi ya bakteria au una UTI au una matatizo mengine ambayo ni vizuri ukaenda ukamuona daktari.